Nini mengi yashazungumzwa, ila napenda na mimi kukazia hapo.
Ndio.
Kwanza kabisa natakiwa tuzingatie vitu vya kutoka navyo, maana bwana, mtu hawezi kukwambia kwamba ni maandamano ya amani ambapo kashakuletea askari kutoka nchi nyingine tofauti na nchi yako, alafu mtu anakuja anakuambia ni maandamano ya amani. Hiyo sio amani tena, yani hiyo ni vita. Unaona bwana, hiyo ni vita, hamna amani ya namna hiyo hata siku moja. Sasa cha kuzingatia tu ni kimoja. Kwanza natakiwa tuzingatie mtu awe na viatu ambavyo vitamruhusu hata kama kutatokea issue za kukimbia havitompa uchovu mapema. Kitu cha pili ambacho ni cha muhimu, tusisahau zile Colgate, zile dawa za meno zile ni nzuri sana, zinasaidia kwenye kipindi cha mabomu ya machozi, zinasaidia sana ile, ukipaka sehemu za macho hivi inakuwa na yenyewe na save kidogo. Pia kitu kingine, kuna hizi ukipata nafasi ya pipi kifua na zenyewe ni nzuri, unakuwa unatumia, zinakuwa zinasaidia kwa kitu kwa namna moja au nyingine. Alafu kuna hawa wasenge hawa mainfluencer hawa, yaani kama ingetokea nafasi wengine wangejigawa kuwasaka mitaani humu watu kama Mwijaku. Yaani Mwijaku yule jamaa ni msenge sana yani. Kuna ile kauli yake baada ya Polepole kupotea aliitoa, binafsi iliniuma sana yani. Yaani mtu anakuja tu anaandika usenge usenge.
Nasikia msenge sasa hivi yupo China, kwani yupo Bongo?
Niliona juzi juzi sijui jana kaposti yuko sijui China sijui yuko wapi wapi. Kashaona kabisa mambo yashakuwa magumu kakimbia.
Yule kumaje rudi leo
Just imagine mtu yani kapotea, alafu msenge mmoja anakuja anaandika eti kajiteka ili mradi sijui mama aonekane ni mzuri. Hivi kweli mtu anaweza kujiteka mpaka aje ajipige kweli zile damu zivuje kweli? Inaingia akilini.
Yule samani,
Yule msenge aliye gorofa yake
yule hata kama ameenda China, lakini gorofa yake limebaki, anaweza akawauza hivyo, akatuma mapicha yake ya zamani ya kulevya watu, kwa sababu kishajua kwamba sasa hivi watu wana hasira naye. Sisi kilichopo ni kumtafuta yeye, yupo hayupo. Kama yupo anakamatwa na yeye na gorofa lake, kama yupo gorofa lake, akirudi atajua mwenyewe ataishi wapi.
na mke wake bana, na mke wake
Alafu unaweza unaweza kuta hata
Nimerudi sasa tuli
hizo picha anazoposti kwamba yuko sehemu nyingine, unajua ile ni influencer, alafu anatembea mbali, kwa hiyo unakuta ni video tu amerekodi, kwa hiyo ili kupoteza maboya anafanya kufanya vile, unaona kama hayupo, kumbe bado yupo.
hata mke wake yule mwenyewe mke wake ni wa thamani sasa.
Nani huyo mnazungumzia? Maana nilikuwa nimetoka. Nani huyo?
Na Mwijaku.
nilikuwa.
Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku.
Ah, sasa tatizo hawa machoko tunawazungumzia, tunawapa promo. Ushaelewa? Tatizo ni ile kitu kwamba hatujijui au hatujitambui kwamba hawa machokolaa tunawazungumzia, tunawapa promo, alafu wanaenda kupewa mkwanja mrefu.
Mimi hata mondi, mimi hata.
Hawa machoko haitakiwi hata kuongea nao, si tudili na huyu mama kiziwi, chura kiziwi huyu tudili naye. Hawa machokolaa wengine hao tuachane nao kabisa, hata tusiwataje katika discussion zetu. Ushaelewa? Can you stop it, daddy? I'm coming, I'm coming. Yeah, no worries. Yes, I know. I'm coming. Hawa machoko tusikubaliane nao hata kidogo, tuwaache, tusiwape promo, kwa sababu sisi tukiwa tunaongelea, sisi tunawapa promo, wenyewe wanaenda mbele. Ushaelewa? Tuachane nao, tuwapige chini, si tufocus, tunaongea na chura kiziwi, full stop. Tunaongea na chura kiziwi, hatuongea na Mwijaku, hatuongea na nani, no. Sisi tunaongea na chura kiziwi, rais wetu. Yeye ndo anatakiwa atujibu, yeye ndo anatakiwa tuongee naye. Hao mambwa wengine hao tusiwape promo hata kidogo, hata tusiongelee hapa. Kwa hiyo piga chini kuanzia leo. Mimi sipendi na hata sifurahii, kwa sababu nikisikia mtu unamwongelea Mwijaku najua unampandisha, unampa promo, yeye atakuja kupewa mamilioni yeye. Ushaelewa? Tuachane nao, tusiwataje majina yao, tusiwataje hata kitu chochote kile kuhusu wao, kwa sababu wewe ukimwongelea hapa unampa promo, kesho na kesho kutwa mwenzako atapewa milioni 600. Ushaelewa? Kwa sababu wewe umemwongelea hapa, anapanda chati. Hawa tusiwape promo, si tudili na Samia kwamba Samia hatukutaki, hatukuhitaji na tunataka utuachie nchi yetu. Hawa sijui akina Steve Nyerere wote hawa sio muda wa kuwataja majina yao, unawapeni promo, unawapeleka mjini hawa mbwa hawa. Ushaelewa? Hatutakiwi kufika huko. Tuachane na kumtaja kiumbe yoyote ule, sisi tudili, yani jina litajwe ni Samia. Samia ndo rais. Samia na kulu yake na mtoto wake ndo tuwataje hao.
Kwa sababu hao hata tukiwataja hawawezi kujipandisha au hawawezi kutarajia kwamba watapewa hela kutoka kwa mtu fulani. Lakini ukianza kumtaja Mwijaku hapo, ukamtaja sijui Baba Levo, ukamtaja sijui nani, unampandisha chati, atalipwa hela ndefu. Watanzania sisi tunakuwa mafala kiasi gani? Haina haja ya kumtaja mtu yoyote hapa. Sisi tudili na Samia, tumtaje Samia kwamba Samia tutakufa na wewe, nchi yetu umeikuta iko salama hivi na hivi, tuachie nchi yetu ikiwa salama, tudili na hivyo vitu. Lakini tukishaanza kuanza kutaja machawa, hao machawa mnawapandisha pasipo nyewe kujua. Mwisho wa siku, kesho na kesho kutwa, hao machawa watapewa hela ndefu, watapewa mamilioni ya pesa kwamba wewe walikusema sana, TikTok walikuwa wanakuongelea sana.
Mzalendo,
Can you go there please daddy, please go there. Hebu ngoja kidogo.
mzalendo, ndio sema hata pia hao jamaa tunawataja sababu na nyinyi mwanangu wanaleta dharau hao jamaa. Najua jamaa wanafanya hata sisi wenyewe tuwafanye kitu kibaya. Hakuna mtu ambaye anataka kumtaja Mwijaku ila yeye mwenyewe anaingia msingi zetu.
Hawa hata wakifanya kitu kibaya, no please, tusiwajibu. Yaani hawa watu wanatakiwa tuwapotezee. Sisi tukishaanza kuwajibu ndio ile inawapa nguvu kwamba wana trendi mtandaoni, tunawazungumzieni. Kwa nini tuanze kuwapa wasenge wasenge? Sisi tunataka tudili na Samia. Samia wewe ndio unatufikisha hapa tulipo. Yaani Samia na mtoto wake na familia yake na Kikwete na familia yake ndio tudili nao. Hao mengine mashoga hayo msiataje majina yao humu, mnayapa promo. Haya mashoga yatakuja hao milionea kwa ajili, kwa sababu gani? Mmeataje humu mtandaoni. Yataonekana wao ndio ya thamani sana, kwa sababu mbona Baba Levo ameongelewa, mbona Mwijaku ameongelewa, hawa ndio fighter. Sasa tusiwape promo hata kidogo. Sisi tudili na Samia, tudili na Kikwete, tudili na majambazi ya taifa hili. Basi wewe ukija hapo ukianza kumwongelea Mwijaku ujue kwamba unampandisha Mwijaku. Ukija hapo kamwongelea nani Baba Levo ujue kwamba unampandisha Baba Levo. Tusifanye hicho kitu, tusio mafala. Hamjaenda shule, tusio mafala. Sisi tudili na rais, tudili na system ya uraisi basi. Wewe ukija hapo kaanza kumsema sijui yule nani yule mwenye ngozi ulemavu yule, unampandisha chati pasipo wewe kujua. Ukija ukaanza kumsema mtu fulani unampandisha chati pasipo. Tutumieni, we need to be smart guys, we need to be smart. Kama hujaenda shule ndio utafanya hivyo vitu, lakini kama umekanyaga darasani you need to be smart. Unaongea kitu gani, na hicho kitu unachokiongea hapa kitakuwa na effect gani? Ushaelewa? We need to be smart. Sasa vita yetu ni Samia ndio anayotufikisha hapa. Hatukutaki Samia, hatutaki na system yako, kwa sababu wewe ni fisadi, wewe ni mwizi, wewe ni jambazi. System yako nzima iko corruption. You are very corruption system. Sasa kwa nini tuanze kuuziana sura? Ha? Kwa nini tuanze kuongelea wasanii? Kwa nini tuanze kuongelea vitu gani? No. Sisi hapa tuko hatufocus na msanii, hatufocus na Steve Nyerere. Steve Nyerere huyu ni uchafu. Steve Nyerere, that is a rubbish. Uchafu. Hatutaki kuweka hapa. Ukiweka huo uchafu hapa unaupandisha. It means kwamba unampa hadhi yeye kuwa juu. Hatutakiwi kufanya hivyo vitu. Sisi tunatakiwa tuongee
Kuanzia kesho, kesho kutwa anaweza akazima mitandao sawa. Sijui atazima kwa namna gani, kwamba hata ukitumia VPN sidhani kama, sijua yani atatumia mfumo gani wa kuzima, kwamba je, hata VPN zitashindwa kufanya kazi au vipi? Ila ikitokea VPN zikishindwa kufanya kazi, yani usije kwamba ukawa unasubiri hadi taarifa ya mwisho kwamba labda atokee mtu ndo bwana bwana, lile swala ambalo tumezungumza basi ndo tutoke sasa tarehe 28 au kuelekea 29. Hapana, yani usije ukawa unasubiri kauli kama hizo. Yani hapa mpaka sasa tushazungumza, imetosha.
Maelekezo yote yashatolewa. Kwa hiyo ikitokea hata leo wamezima mtandao, yani lengo letu liko pale pale, nia yetu iko pale pale. Usije ukawa unasubiri eti kauli ya mwisho mtu ajitokeze, bwana bwana ndo tayari. Hapana, hapana. Yani no matter kwamba hatutaweza kuongea tena, no matter namna gani mvua inyeshe jua liwake, kama tumekubaliana vile vile saa 6 usiku tarehe 29 ndo ngoma inaanza. Yani no matter sio kapanda tena sio TikTok ni nini sio oh washazima wenzangu sio kama atatoka. Hapana, target yetu iko pale pale, target yetu iko pale pale. Tutoke, tutakutana na wenzetu, tutaungana. Asanteni.
Ndio hivyo kwamba yani target iko pale pale, hata wazime internet, mchongo wetu uko pale pale kwamba tarehe 29 ile tarehe 28 usiku ile pap, matukio yaanze pale. Haijalishi kuna internet, haijalishi tunawasiliana, haijalishi tuna chat, no. Mpaka sasa hivi tunatakiwa tu target. Mpaka sasa hivi natakiwa na vituo vyako kwamba hapa nitapiga, hapa nitapiga, hapa nimeshajiandaa hivi na hivi. Daddy, can you stop it? Natakiwa target kwamba tunapiga hapa, napiga hapa, napiga hapa, tukio letu tunamaliza show hivyo hivyo. Ushaelewa? Hakuna kurudi nyuma. Lakini ili kusudi watu wote tutoke nje, tuzime ile grade ya taifa, tuzime umeme. Kwa sababu tukishazima umeme Dar es Salaam mzima hakuna mtu atakaa ndani, hakuna umeme. Tuchome grade ya taifa, yale manguzo ya chuma yale, tufanye vyovyote vile tunavyoweza, tuyazime. Tukishazima yale, show imeisha. Kila mmoja aliko Dar es Salaam atatoka nje. Hakuna mtu atakayekaa anavumilia kwamba ana sweat, hakuna umeme, kwamba anempliza au anaangalia TV ana sweat ndani, hakuna. Lazima atatoka nje kuungana na wajuba. Lazima utoke nje. Hivyo sasa, yoyote yule ambaye anaweza, ambaye yuko karibu na ile mistimu ya grade ya taifa inayoingiza umeme mkubwa, piga kibiriti ile minguzo, choma. Kuna mingine iko Morogoro, kuna mingine uko barabarani, uko pembezoni. Ipigwe moto ile, iwake, izime umeme usiingie Dar es Salaam. Tukishazima umeme Dar es Salaam, tutafutane gizani. Pale ndo tutakiana heshima. Pale ndo tutakiana heshima.
Yes, dinosaur.
Alafu tuanze Daddy, can you stop it? Ngoja kidogo.